Umekuja? Sijategemea.
Ulijua sitakuja?
Sikutegemea kabisa.
Nilimaliza kazi mapema kwa nilikuwepo kuwepo tu.
Kwa sababu gani unajua nimepita pale nikakwambia, nikaona umenikata jicho hiyo, nikaona huyo aje huyo. Sasa Zama, bila kupoteza muda, bila kuzunguka mbuyu na nini, mimi nia yangu ni ile ile. Kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji uwe mpenzi wangu, umeona? Na wewe ukaniambia hamna shida, si ndio? Ehe. Sasa mimi sijataka tu uwe mpenzi tu hivyo wa kawaida. Yaani mimi nina malengo makubwa na wewe. Umeona? Ehe. Kwa sababu mimi ninavyojiona hapa ni kijana mwenye afya, kijana ninayejituma, umeona bwana, na kazi yangu, umeona bwana, na sehemu yangu ya kukaa. Sasa nikakaa nikafikiria, mimi nimeishi mwenyewe kwa muda mrefu. Yaani nimekaa tu mimi mwenyewe kwa muda mrefu. Nikaona, nikapiga window akili yangu, kwa nini sasa hivi isiwe muda sahihi wa mimi kuanzisha maisha yangu nikaja kwenu, kwa sababu mimi naona wewe bado unakaa kwenu pale, una wadogo zako na nini na nini, na wewe ni mtu mzima. Yaani kuna umri naona kabisa ni sahihi wa kusema mimi niwatafute watu wa busara, nikae nao niwaeleze nia, kwa sababu mimi nimekupenda kweli, sio siri. Yaani mimi wewe nimekupenda na sio kukupenda kidogo, yaani mimi nimekupenda wewe uwe mke. Kwa hiyo nahitaji nichukue wakubwa zangu waje kwenu, ujitambulishe, masuala ya posa na nini, nikuweke ndani, eh? Yaani uwe mke wangu halali. Na kitu ambacho nataka wewe ni utulie, yaani uwe mwanamke sahihi wa kwenye ndoa, uwe mama, unizalie watoto,
Na kuzaa tena.
Unizalie watoto, then tuwe watu wenye familia hivi.
Kwani watu hawawezi kuoana bila kuzaa?
Sasa mkioana, mkishakuwa watu ambao mnaishi pamoja ndani, lazima mambo yao ya watoto yatokee, na hizo ni baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani tusiwe tu hivi tunakutana kama wauni na nini, kwa sababu kuna stage nahisi kama watu watahisi mimi wewe nakuchezea. Umeona?
Nisikize nikwambie, hizo habari za kutoka kuoana wewe achana navo. Pale mtaani kuna watu wanaenda beach. Kila mtu anaenda na mpenzi wake. Kila mtu shilingi 30,000 30,000. Kwa hiyo ina maana wewe unipe shilingi 60,000 ili nikalipe tuende beach. Kila mtu na mpenzi wake. Wewe achana nayo mambo ya kuoana sasa hivi. Mbona mapema bado tutaoana? Mimi na si wapenzi. Kwanza sishakubalia wewe mpenzi wangu.
Ndio umenikubalia niwe mpenzi, lakini mimi sitaki tuishie tu hapa. Yaani mimi ni
Ndo yani tutaendelea kukaa tutakavyoona baadaye tukiamua wote wawili kwamba wewe umeamua mimi nimeamua. Sasa utaamua wewe peke yako kutoka kunioa je? Alafu mimi kama sitaki kuolewa itakuwaje? Sina maana tuendelee tu kuwa hivi hivi wapenzi wapenzi, baadaye tukiamua kwa pamoja. So uamue peke yako unataka kunioa, mimi kama siko tayari kuolewa.
yaani wewe haupo tayari kuolewa?
Kwa sasa hivi bado bwana. Yaani mtaani kwetu sisi kuna shughuli. Kama hivyo kuna mambo ya kwenda Dege Beach. Kuna vigoma, kuna mambo ya kutunzana. He, ndo kwanza pamepamba moto. Sasa hizi tena niolewe tena nikaendane. Wewe utakuwa unaniruhusu kweli niende kwenye vigoma?
Mimi lengo la kusema wewe ni kuoe ni uwe mwanamke sahihi. Yaani mambo hayo ya nini?
Yaani kwenda kwenye kigoma kwani mtu ndo unakosoa mwanamke sahihi? Sisi kigoma tu kinapigwa tu wanacheza unarudi nyumbani kwako. Kwani ndo utakuwa vibaya? Au mwanamke wa Kigoma wewe unamzungumziaje? Mwanamke anaenda kwenye vigoma au mwanamke anaenda kwenye shughuli wewe unamzungumziaje? Mbona tu mwanamke tu kama wanawake wengine au tatizo linakuwaga nini?
Sasa kusema wewe mimi nikuweke ndani, yaani ukishakuwa mke wangu masuala ya vigoma, sijui kwenda bichi na nini, anakuwa mambo.
Yaani kwa jinsi watu watakavyokuja kwenye shughuli yangu, maanake mimi siwezi kuolewa bila kufanya shughuli. Maanake nitafanya shughuli watu kibao, mashughuli zangu kibao watakuja. Kwa na mimi nitakuwa wakiwa na shughuli wao siendi kwa sababu njoo nije.
Wewe vipi?
Shwari vipi?
Mbona mdogo huko?
Nakuja namaliza kuongea na mpenzi wangu mara moja.
Tumechanga pale tumepata kosta moja. Na watu wako wengi, kosta haitoshi.
Nakuja ndo nachukua hela hapa kwa mpenzi wangu. Mimi nishapata mpenzi wangu.
Tumechukua na vigoma. Watu wanaenda na huyo?
Ndio, nakuja naenda naye.
Basi tumwambie atoe hela kaka tuende zetu.
Basi nakuja naleta.
Na wewe unaenda?
Anaenda, anaenda, anaenda.
Bichi tuende zetu bichi.
Pombe kila kitu tunachukua mizinga tunabeba tunakunywa.
Fresh, wewe si uko pale pale maskani?
Mimi niko maskani kwa sababu tumechukua gari moja, wamesema gari yenyewe imejaa sana. Sasa sijui tunaweza tukapata na kila cha kuchukua tena Noah.
Mwambie Kaivo ampigie dereva mwingine alete gari nyingine, watu watapatikana. Kama mimi tulishamuongeza na kama na rafiki yake anaweza akaongezeka, tunaenda fresh.
Sema watu wamekuja na mashangingi.
We
Mama hiyo ninavyokuambia.
watanikuta mpenzi wangu tu asinichukulie, maana sio wabuza.
Sasa ndo uchangamke na wewe utoe hiyo hela sasa.
Nakuja, nakuja.
Haya, muda huu.
Haya. Umesikia mambo yenyewe ndo kama hayo, wakaka wa mtaani. Wali kwetu mambo hivi, nakwambia ni raha tupu. Yaani wewe mwenyewe ukienda kwanza kwenye gari inapopigwa ile goma, we kindikindike mpaka tunafika beach.
Zama.
Lakini hilo gari linatusubiria mpaka tunaondoka nalo. Tunaenda mimi na wewe, lakini sitaki ongee na vidada.
Mi ndo maana nikasemaje mambo kama hayo tuyaache. Yaani wewe ukae utulie, tulie na mimi. Mbona tutakuwa tunaenda tu sehemu za maana, just me and you. Yaani tunakuwa wawili, tunaenda hoteli wapi wapi, tunatulia. Sio lazima tukusanyike eti vigoma.
Sasa sikiliza, ngoja tulimalize hili kwanza afu tutaongea vizuri, maana hapa yenyewe unavyoniona kichwa changu chote kinawaza bichi, kimeruka luka na wewe mwenyewe hapo kuja kunitia mshamsha hapa. Yaani hapa hata sielewi ninavyokuambia.
Sasa kama usi mtu mzima hana mke.
Na demu wake tu anaishi naye pale pale. Yaani nyumbani kwetu kama nyumba ya tatu ndo anaishi naye demu wake. Umeona? Yaani kwetu raha, wakaka wa mtaani, wa baba tunaondoka.
Basi tujadili kuhusu hili. Yaani mi nataka wewe uwe mke wangu.
Kwa sasa hivi si bado. Wewe kwanza twende beach, uone balaa la beach na uhondo wake, afu utakuja kuniambia we pambe, afu ukiwa na mpenzi wako kama hivi mnapendana. Sina la kukueleza utakavyo enjoy. Au saa sikiza nikwambie, si tunaenda beach, tukienda huko ndo tutaongea vizuri, kwa sababu kama pale ikifika jioni jioni kila mtu anakuwa na mpenzi wake, anakaa chini, ndo pale tutaongea vizuri. Mimi sina mambo mengi kama hivyo nakwambia tuende tu, lakini ningekuwa na mambo mengi ningekwambia basi wewe baki, mimi niendelee na watu wangu wa mtaani, sijui nini sijui nini. Mimi mambo mengi sina. Mimi napenda tu shughuli, napenda outing kama hizo za kutoka za mtaani basi. Hamna hata kingine.
Sasa mi mambo ya bichi binafsi mi siwezi. Mi tu nimetoka kwenye kazi zangu sokoni na nini, nikasema nipitie hapo nije nikupe hilo huo mjadala nione wewe unasemaje, zeni mi nirudi nikaendelee na shughuli zangu pale. Kuhusu mambo ya bichi mi nitakutumia basi. No?
Ako wendi.
Mi siendi.
Wewe mbona maongezi yako nimekusikiliza, ya kwangu utakunisikiliza?
Mi sinarudi kazini. Mi yaani nimetoka kazini nikasema tu
Sawa, unaenda basi, nenda kafunge uje tuondoke, au niambie mimi gari ikupitie wapi twende wote.
yaani nifunge kazi twende bichi.
Ni siku moja tu.
Siwezi. Yaani wewe mambo kama hayo huwezi kuyaacha kweli? Yaani wewe huwezi kuyaacha mambo.
Yaani si ndo naenda hivi mwishoni mwishoni tena tukaenda kuongea huko, nitaacha huko mbele ya safari. Ndio maana nikakwambia hivi tuamue wote kwa pamoja, tu enjoy enjoy kwanza. Unajua tukishaoana tena hizi outing utasema hizi kwanza eka hela mboga, hii fanyia malengo haya, malengo haya, malengo haya, inakuwa tabu.
Mi bwana, swala la bichi hapana. Yaani vitu kama hivyo.
Mama shughuli we.
Wewe usiniambie.
Vipi kaka?
Vipi ushaenda pale kwa Musa?
Si nimekutana naye Musa kaelekea hivi. We acha Musa kanipa amsha amsha kwamba hapa ndo naenda kuliangalia hilo gari. Sijui lina muziki.
Gari la pili limekuja?
Gari la pili si ndo hilo amesema alitoa stand hapo.
Wewe nakuja.
Yaani hapa wewe tu uko tayari mambo. Hem, ngoja nifike bana.
Unaona? Yaani kwetu hadi raha. Yaani kwetu yani pamechangamka, pajapoa. Usikila. Mimi nasikia bwana. Bwana twende bwana, mbona wewe unataka kunani
Sawa. Basi wewe tangulia.
Alafu mimi tunakupitia wapi? Au wewe utakuja hapa hapa?
Mi nakuja hapo.
Usinidanganye.
Kweli tena. Nakuja.
Basi usiache kutuma, basi ni wapi?
Nakutumia si 60,000 umesema?
Ndiyo 60,000.
Nakutumia.
Haya.
Basi nakusubiri.
Haya.
Usinidanganye.
Si hapo kwenu unaenda kujiandaa?
Ndio. Yaani wewe ukifika utaona tu magari yamepaki na watu wote wengi wamekaa pale. Wewe utanikuta, mimi lazima ndo mimi naenda kuoga sasa.
Mimi nakuja.
Ah, basi haya.
Haya.